Tulianza ile kampeni ya kuwapa watu balozi, tulianza na Mbwana Samatta, kuja kwa Juma Nature pia na rafiki yetu Eric Omondi, kaleta maneno mengi sana najua katika jamii. Nia ilikuwa ni kuzidi kuitangaza halmashauri yetu, na yale mambo kama mnavyojua tunayafanya kwa hiari, na sisi viongozi vijana ambao tupo kwa nia pia ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kuisapoti serikali yetu ya awamu ya sita, vijana tuna staili mbalimbali za kiuongozi. Kwa hiyo nia ya kuendelea kuwapa watu ubalozi ipo, na pia siku ya tarehe 12 hiyo nitatangaza balozi mwingine ambaye naamini atazidi kuitangaza Temeke. Kwa hiyo patakuwa na surprise hiyo kutoka kwa meya, kwa maana ya kumtangaza balozi mpya mwingine wa Temeke. Sasa hiyo naona ndio itakuwa habari ya mjini, kwa sababu hiyo balozi kama nilivyosema, kuwapa watu balozi wa Temeke pamefanya Temeke itafutwe sana katika vyombo vya habari. Watu wanauliza Temeke ni nini? Ukienda Kenya wanauliza, wana Google kuhusu Temeke. Na sisi tunapowapa watu balozi tunawaambia kwamba kuna uwekezaji, kuna hiki, kuna Kijichi kama hivyo ambayo michezo itafanyika. Na balozi ambaye nitamtangaza siku hiyo naamini itazidi kuleta muamko wa watu kuijua Temeke. Kwa hiyo hilo surprise ipo ya balozi mkubwa kabisa ambaye nitamtangaza siku hiyo, na msisahau kwamba siku hiyo pia ndio itakuwa siku ya tarehe ya kuzaliwa pia ya meya wenu wa Temeke. Natumai mambo yatakuwa mazuri, na balozi huyo naye atatuzidi kutufikisha mbali, na wale mabalozi wote ambao tuliwatangaza siku hiyo pia tunategemea watakuwepo na tutashirikiana nao katika kuzidi kuitangaza Temeke yetu. Kikubwa siku ya leo nina furaha kuwepo mahali hapa na kutangaza rasmi kwamba tuna uzinduzi wa tukio kubwa kabisa la kimichezo litakalowakusanya wananchi, vijana, wazee, kina mama na wakazi mbalimbali wa Temeke katika tukio letu la jogging ambalo kwa kiasi kikubwa linadhaminiwa na ndugu zetu wa Msizwa tukishirikiana na sisi halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kwa hiyo nikiwa kama kiongozi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa maana ya meya, ninawakaribisha wananchi wote, nami nitakuwepo na itakuwa ni siku ya tarehe 12 mwezi wa 9, siku ya Jumapili, katika viwanja vya soko jipya la Kijichi, na pia itakuwa ni fursa kwa wana Dar es Salaam, wana Temeke na Watanzania kwa ujumla kuona kwamba Kijichi kama soko ambalo tumelijenga sisi halmashauri ina eneo la kutosha, eneo ambalo pia linatosha kwa mambo mengi ya kimichezo, mambo ya burudani, na ninaamini kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Msizwa ambao pia watakuwa na jezi nzuri nzuri kama hizi zenye rangi mbalimbali, na naona kuna rangi hii na rangi hii hapa nzuri nyeupe ina doa la njano. Basi naamini Watanzania wataburudika, lakini watajenga afya. Lakini pia siku hiyo kutakuwa na zoezi maalum. Kama mnavyojua nchi yetu na dunia inapitia katika janga la COVID-19. Kwa hiyo kutakuwa na hema maalum ambalo halmashauri ya manispaa Temeke tumeliweka kwa ajili ya kusaidia watu kupima bure na kupata chanjo ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo kwa wenye kuhitaji chanjo ambayo ni hiari, pia siku hiyo itakuwepo fursa hiyo, patakuwa na hema maalum na watu watapata chanjo kwa hiari, kwa utaratibu mzuri na ni bure. Kwa hiyo si tu michezo siku hiyo, lakini pia patakuwa na mambo ya vinywaji, patakuwa na burudani mbalimbali za wasanii, patakuwa na semina na mafunzo ambayo watu kadri watakavyokusanyika tunategemea wanufaike. Na kusanyiko hili tunategemea liwe endelevu. Tunalizindua, lakini tunategemea baadaye lizidi kuwakaribisha watu mbalimbali, wageni mbalimbali, wapate kuona vivutio mbalimbali ambavyo halmashauri ya manispaa ya Temeke tunavyo. Na siku hiyo mtaona yale majengo kama yaliyopo Mlimani City, watu hawajui kwamba tunayo sisi Temeke, lakini katika eneo linaloitwa Kijichi. Kwa hiyo Kijichi pale Msizwa, tunawashukuru sana kwa udhamini wa tukio hili, nami nitakuwepo na uzuri siku mlioipanga ya tarehe hiyo, mimi meya wa Temeke Septemba 12 ndio tarehe ya kuzaliwa. Sasa sijajua mlipanga kwamba inaendana na birthday ya meya wa halmashauri au imetokea tu. Kwa hiyo ndio maana nasema ni tukio zuri, nami nitakuwepo full jezi, nami ni mchezaji mzuri wa mpira, nacheza namba 9, na uzuri na timu zetu pendwa za Tanzania, mimi ni shabiki wa Mwananchi pia, na wananchi wenzangu wote waweze kufika siku hiyo, tulinogeshe tukio letu, tuipambe Temeke yetu. Na kama mnavyoona bango linajieleza, viongozi wa Temeke tutakuwepo, Kwa ajili ya kuona Wanatemeke tunafurahi pamoja, tunachoma nyama, tunafurahi, tunacheza, tunacheka, na naamini mwisho tunataka masoko yetu kama halmashauri ya manispaa ya Temeke yawe na watu na watu wayajue katika mambo mbalimbali ya kijamii. Na upimaji kama nilivyosema utakuwepo. Na kingine nini kizuri kitakuwepo? Na gulio la kibiashara. Lakini pia tuna maeneo ambayo tutaruhusu biashara mbalimbali zifanyike. Kama unapenda kuchoma nyama, lete nyama nzuri pale watu tununue. Lete mbuzi nzuri. Kwa mambo yote hayo mazuri mazuri ambayo watu wamezoea kuyaona mbali, sasa yatakuwa yanafanyika Kijichi. Kupitia hili bonanza sisi tumelibariki na tutashiriki. Asanteni sana, karibuni sana. Kama kuna lolote, kuna maswali, kuna mambo ambayo tunaweza tukaongezea, karibuni. Ndiyo, karibu. Naam. Asante. Hali ya michezo kwa Temeke kama unavyoona viongozi wenu kwa sasa, sisi ni vijana, ni wapenda michezo kama nilivyosema, ni wananchi. Hali ya michezo ni nzuri, na hapa jirani tunao uwanja mkubwa wa taifa, tunao uwanja wa Uhuru, tunao uwanja wa Azam. Temeke hasa ukizungumza Tanzania ndio kwenye michezo yake. Hakuna mahali kokote katika nchi yetu ya Tanzania wilaya moja ikawa na viwanja vitatu vikubwa vya michezo. Kwa Temeke kama mnavyojua ndiko alikotoka Samatta. Kwa hiyo kuna academy, lakini huu ni mwanzo na tunafungua milango ya kuzidi kuwapata wanamichezo zaidi. Na hata bonanza hilo tutacheza mpira, lakini pia tunapenda na vijana wadogo wale wenye vipaji, zile academy mbalimbali za kimichezo zilete vijana wao katika bonanza letu la siku ya Jumapili. Kwa hiyo hali inakwenda vizuri, na kupitia vitu kama hivi, na nyinyi waandishi wa habari mtatusaidia kutangaza, na sisi tunawahitaji wanamichezo wajitokeze, wajae, ili kuonesha Temeke ndiyo yenye michezo yake. Temeke ndio iliyomtoa Samatta, Temeke ndio yenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ina uwanja wa Uhuru, na uwanja wa Azam Complex, ina kila kitu. Kwa hiyo kwenye eneo la michezo Temeke tuko vizuri, na nyinyi pia natumai tutawaandalia jezi siku hiyo. Kama mtakuwa na timu yenu waandishi wa habari, basi na sisi madiwani tutakuwa na timu yetu ili tucheze pamoja.
Habari za saizi ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Mohamed J Tajiri, ni afisa biashara mkuu manispaa ya Temeke. Niko hapa kuwakaribisha wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake, lakini hasa wakazi wa Temeke kwa tarafa zote mbili Chang'ombe na Mbagala. Tuna tukio letu kubwa ambalo linaenda kufanyika tarehe 12 siku ya Jumapili, ambapo pia nadhani tutaadhimisha na pia na siku ya kuzaliwa ya meya wetu ambayo ndio mtendaji mkuu katika upande wa siasa manispaa ya Temeke. Tutakuwa na tamasha ambalo litakuwa ni kubwa, ambalo ni mwendelezo kama ilivyoruhusiwa kimamlaka katika kuboresha na kuleta chachu ya masoko yetu ambayo yameanzishwa rasmi kwa ajili ya kuhudumia watu, lakini vile vile tuweze kujenga uwezo na ufahamu wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, Temeke na pamoja kwingine, kwamba wafahamu Temeke ni ina sehemu nzuri za biashara, sehemu nzuri za kukutana watu, lakini vile vile kuna soko letu ambalo kutakuwa na gulio pale, pamoja na michezo itakayofanyika pale akifika kucheza, lakini pia kuna soko letu wataweza kujichukulia mahitaji yao, lakini pia watakuwa wanaliendeleza soko hili kwa matukio yatakuwa ni endelevu kama tulivyoruhusiwa na mstahiki meya wetu na viongozi wa kimamlaka wengine ambao wameturuhusu. Siku ya Jumapili itakuwa ni siku njema, watu wataweza kupima Uviko 19, COVID Uviko 19, lakini pia na kupima afya zao, lakini pia tutacheza, lakini pia kutakuwa na burudani za vinywaji, vyakula na kila kitu, na michezo ya basketball, football na jogging. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika viunga vya soko la Kijichi, na swala hili litakuwa ni endelevu. Karibuni, karibuni tuifahamu Temeke, karibuni Kijichi, karibuni tuendeleze soko letu la Kijichi.
Kwa majina naitwa Hamisi Ramadhani Sakapala, ni mwakilishi wa Msizwa Lounge, niko kama project coordinator. Tunawakaribisha sana katika viunga vya Kijichi siku ya Jumapili tarehe 12. Mje pale muone vitu vingi, kuanzia masuala ya kupata chanjo, masuala ya michezo, burudani, lounging. Tuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa. Kikubwa tunataka kufungua pale swimming pool, michezo ya watoto, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo sina la kuongea sana, ila nawaomba sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Temeke na viunga vyake vyote tukutane pale Kijichi kwenye soko jipya kwa ajili ya kuizindua lounge yetu ya Msizwa. Kwa hiyo sina la kusema sana, nawakaribisha sana, karibuni sana Kijichi siku ya Jumapili. Asanteni.
Ndugu yetu sasa.
Kwa jina naitwa Alfani Haji, Ni mwakilishi wa veteran ambazo zitashiriki kwenye tamasha hili au kwenye bonanza hili ambalo limeandaliwa na Msizwa Jogging Club au Msizwa Lounge. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu zetu ambao ni wageni waalikwa waje. Vile vile tunaahidi tutafanya vizuri kwa sababu sisi tunakuwa kama vile ndio mwenyeji. Kwa hiyo ni ngumu ubingwa kutoka nje ya Kijichi. Kwa hiyo wanakijichi wote, wakazi wa Mtoni Kijichi wote, karibuni sana mje kuona timu yenu ya Kijichi Veteran ni jinsi gani tumejiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri. Asanteni sana na karibuni sana watu wote wa Kijichi na watu wote wa Dar es Salaam kwa ujumla.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.